Yeye hupenda kujiita sauti ya Ladi ama Mwamba Umalila. So bana, huyu si mwingine ni Baraka Mpenja, moja ya watangazaji ambao wamejizolea umaarufu sana kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa akitangaza mpira wao kwa umakini na kwa mbwembwe zaidi. So bana, huyu tunaweza tukasema ni moja kati ya watangazaji wa mpira ambao hawana mfano kwa sasa hivi hapa Tanzania, Baraka Mpenja. So bana, wanayanga wengi sana wanamchukia mshikaji kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akitangaza mpira, huku wengi wakiwa wanasema kwamba anatangaza mpira kwa mapenzi, yani si mtu ambaye anatangaza mpira kwa haki kama ambavyo mashabiki wa Yanga wanavyolalamika. So bana, unaambiwa bwana Baraka Hudson Mpenja ameteuliwa kutangaza mchezo wa robo finali kati ya klabu zote mbili baina ya Simba na Yanga. Yani katika klabu hizo bana mbili, ikumbuke kwamba Young African atacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia Simba atacheza dhidi ya Al Ahly. So bana Baraka Mpenja atatangaza michezo yote miwili kati ya Simba dhidi ya Al Ahly na mchezo dhidi ya Yanga na Mamelodi Sundowns. So bana kwa wale ambao mlikuwa mnamchukia Mpenja, basi mnakutana naye huko kwenye robo finali. So nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimetokea? By the way, tunajua mashabiki wa Simba hawana noma na Mpenja, kwani wengi wanasema ni Simba mwenzao, lakini mashabiki wa Yanga bwana wamesema kwamba Baraka Mpenja sio sehemu yao, na pindipo anapotangaza wao huaga hawapati matokeo mazuri. So hatujajua kwamba hapo fukunyuku ama maneno yote haya yanatokana na nini. Je, ni moja kati ya watu wanaobeba mizizi yao ya kuwafanya Yanga asipate ushindi mnono au vipi? So drop comment na utuambie umepokeaje haya maamuzi ya Azam baada ya kuamua kwamba mechi zozote mbili kupitia kisimbuzi chao cha Azam TV basi Baraka Mpenja atangaze. Drop comment hapo chini, tutakomentisha kinoma noma. Bye bye.